Muungwana akivuliwa nguo, anafanyaje? Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Mshenzi akivuliwa nguo hupambana na aliyemvua badala kutafuta kujua kwa nini kavuliwa. Waungwana wanafanya hivyo, lengo ni kupata jibu ili wasirudie kosa wakavuliwa tena. Waafrika tumevuliwa nguo na wazungu kwa muda mrefu. Tangu wazungu wakutane na sisi hadi leo hawajaacha kutuvua nguo. Charles Robert Darwin alipokutana na mtu mweusi kwa mara ya kwanza, alisema tuna ukaribu sana na nyani. James Watson, mtaalamu wa tiba na mshindi wa tuzo ya Nobel, mwaka 1962, alisema mtu Dini zisizotusaidia. Dini zinahubiri upendo na uaminifu, sisi tunaishi kwa chuki na usaliti. Namba 12. Tunapenda kunyanyasana na kutunishiana misuli na kuchambana utadhani mimba zetu wizard limetokana na wise. Sasa wachawi wa Afrika wanatumia uwezo huo uliopitiliza kudhalilishana na kuumizana. Sasa fikiria, mtu anaingia ndani ya nyumba usiku wa manane. Imefungwa vizuri kabisa. Anambeba mwalimu hadi chooni. Mnaamka asubuhi mnakuta mwalimu wa Tarime amelala chooni. Akili hawana, ndo maana bila kushikwa mkono hawavuki. 14. Leo hii malaya ni kama kingamuzi cha Azamu, kifurushi kikiisha kinakata chaneli zote na baki TBC tu. TBC ndo mke wako. Hawa vijana bwana, badala ya kutunza familia zao, wamekalia kuzungukana tu kama maruhani. Wazee waenda kwa mjane ambaye mumewe alizikwa mchana wa siku hiyo. Yule mjane kusoma ujumbe alianguka na kuzimia pale pale. Mtoto wake kuona mama kaanguka na kuzimia alichukua simu na kusoma ule ujumbe. Ulikuwa umeandikwa hivi: mke wangu mpenzi, najua utashangaa kuona meseji yangu. Kumbe hata huku kuna mtandao kama huko tu. Nimefika salama na matayarisho ya wewe mika na kuwa adimu sio katika kipindi hiki cha kizazi cha niguse ninuke. Maji mara moja kama maharage ya Mbeya. Acha utani shemeji. Jaribu mbinu nyingine. Kuendelea kufanya hivi ni kuwaaminisha wazungu ule usemi wao kwamba mtu mweusi anawaza ngono tu. 17. Maisha yetu tunayapeleka kiimani sana na ndio maana Wameamua maisha yao yawe mazuri kwa sababu ya kodi wanazotoa raia. Afrika ni rahisi kulipa rushwa kuliko kwa WhatsApp. Ni vile vile vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.